Haleluya.
Hallelujah.
Nikajaliwa kufuata.
I was enabled to follow.
Kinasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana.
It says, confess your faults and pray for one another.
Nimejaa dhiki nyingi, maana sina la Yesu nilioishi kwalo.
I'm filled with a lot of hatred because I don't have the word of Jesus that I live in.
Niliishi kwa maneno ya uchungu,
I lived in bitterness,
kuona watu ni wachawi.
seeing people are wizards.
Niliyoyapata ni giza.
Whatever it got is darkness.
Lakini nilipojua neno hili
But when I knew this word, I followed it.
nikafuata. Nikafuata.
I followed it.
Moyo umejaa uchungu wa laana, lakini sitaki.
My heart is full of bitterness of curse, but I do not want it.
Pale siwezi, mhubiri yuko wapi?
But where I'm unable, the preacher is there.
Pale siwezi, la Mungu linasema ungameni.
Where I'm unable, the word of God says confess.
Basi nikafuata.
So I followed it.
Mimi nilikuwa nikashinda humu humu.
I used to stay all round here.
Tangu Mikiriani ibada itaisha na nitaacha watu wote waende mashauri na baki mimi.
Since I was in Mikiriani, after the service,
Na mimi ndimi kwetu ni mbali.
I let people to go for counseling, and I'm not in a hurry.
Sina haraka.
I'm still in church.
Nasikia hata nilale huko Mikiriani huko.
I even feel like sleeping in Mikiriani.
Na kwa wa mwisho saa 11
I'm the last at around 5 p.m.
au saa 10 watu wameisha, ndio mimi naenda kwa pastor.
or at 4 p.m. when all people are done with the counseling.
Maana huko kwetu ni mbali kule, tena ilikuwa ni mguu.
Because at our home place, it's far away, and you're walking.
Kutoka kule na mguu mpaka pale miguu.
You walk all the way to church.
Naona kama ni hapa tu mimi.
And I feel it's a very short distance.
Na njia za hapa ndani ndani minazini fu fu fu.
And all the shortcuts are the ones I follow.
Hakuna magari, hakuna pikipiki wakati huo.
There are no vehicles, there are no motorbikes.
Kama leo unaweza kupata pikipiki bodaboda na kupeleka.
Just like today, you can even take a motorbike to the place.
Natembea saa 11:30, saa 12 ndo naanza kuondoka sasa.
I walk. At 4:30 or 5, I start walking home.
Saa 2 naingia nyumbani.
At 8, I'm already at home.
Saa 1:30 naingia nyumbani.
At 7:30, I'm at...
Mama siku moja akaniambia, mwanangu, na chonyi hii peke yako
My mother told me one day, my son, in this Chonyi land all alone,
si unaweza kupigwa hata na wakora.
you can even be beaten up by robbers.
Tulikuwa vijana sijui wanne wakaisha mpaka nikabaki mimi peke yangu.
We had 4 young men that were all done with.
Narauka asubuhi kanisani Jumapili.
I used to wake up very early in the morning on Sunday to church.
Hakuna chai, nakula sima imebaki jana.
There is no tea, I eat the food that remained yesterday.
Na hakuna jiko la kuchemsha.
And there is no jiko to heat the food.
Naenda kanisani.
Then I go to church.
Natamani nifike mapema.
I really want to get there very early.
Na nilikuwa nakuwa wa kwanza Mikiriani pale.
And I was always the first in Mikiriani.
Kwetu ni mbali kule mlikokuona, tena nakuwa wa kwanza Mikiriani.
Our home is very far away, and I was still the first one to reach Mikiriani.
Kulikuwa kuna record player inawekwa mapema pale.
They used to play the record player in church.
Ilikuwa ikikaa kwa mhubiri babake Elikana.
It used to stay in Elkanah's father's place.
Lakini asubuhi inafuatwa inakuja kuwekwa hapo mapema.
And in the morning it's taken to church.
Kwa vile akina Kalume wako hapo, haiwezi kuibwa.
Because we had people around, it cannot be stolen.
Ile afikaye mapema atumbuizwe.
So whoever comes early, they are.
Basi mimi nataka nifike mapema, hizo nyimbo nasikia kuzipenda.
So I want to get there early so that I listen to the songs I love, because there is no radio at our home place.
Maana kwetu hakuna radio. Basi naimba milele kweli, milele kweli, milele kweli, milele.
And it's singing and singing,
Makongoro Town Choir.
the Kongoro Town Choir.
Tena record player inaokota yenyewe sahani, ikiisha inaweka yenyewe gede.
And the record player keeps on replaying itself.
Ikiisha inaondoa inaweka yenyewe gede.
After it replays and replays,
Milele kweli, milele kweli, milele kweli.
singing and singing.
Basi napenda, nasikia furaha.
So I feel so much joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Wa kwanza kanisani.
I was the first person to be in church.
Na kule nakotoka ni mbali, na wakaribu watachelewa kwa kule kupenda sana.
And where I come from, it's very far. And the one who is nearby is late, just because I love so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Na la Yesu niko moyoni mwangu, msiache kukusanyika pamoja.
And the word of Jesus is in my heart. I should not forsake gathering together, lest anybody is made heavy.
Mmoja asifanye mzito. Ndio Mungu akanijalia neema yake.
That's why the Lord enabled me his grace.
Leo mimi ukaa chini nikawaza, ni nani alinitia nguvu zile kutembea mwenendo ule?
Today I sit and think, who put that strength in me? Walking all that distance, sometimes I even shed tears.
Mara nyingine machozi yananitoka. Nasema asante Mungu wa baba missionary uliyenitia nguvu umbali ule wote na ukanitia nguvu kutembea.
And I say, thank you, God of our founder, that strengthened me all the far distance, and I was able to walk.
Leo wokovu huo ni uharibu leo.
Today I destroyed that salvation.
Basi mara nyingine natoka machozi peke yangu. Hata leo nikikumbuka hizo safari, shangaa ni nguvu gani?
Sometimes I even shed tears. Even today I've remembered. And I wondered, which strength is that?
Ni Mungu alinitakia ufalme wa mbinguni.
It's God who wanted for me the kingdom.
Leo niharibu kwa maneno yasiyo na maana,
Today destroy it by things that are not important,
kwa vya dunia hivi niharibu wokovu wangu.
by things that destroy the salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Ah, nasikia hapana.
Then I say no.
Yesu unisaidie.
Jesus, help me.
Kwa hivyo wewe uko hapa na mimi niko hapa, ulifanya kuchaguliwa na Bwana Mungu wa mwanzilishi, ili urithi uzima, urithi amani, ufalme wa mbinguni ni wako na mema ya duniani ni yako.
So you and I are here. You are chosen by the Lord, God of our founder, so that you inherit life, you get the peace, the kingdom of God is yours, and the whole things in the world are yours.
Utaharibu kwa kutokuamini, kwa kutotenda unayoongozwa kwayo ya Yesu.
You are going to destroy by lack of believing, by not doing what you are asked by God.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kama hujafika, mwambie Bwana, nijalie kuwa yule afuataye, atendaye.
But if not, you not attained, tell the Lord to enable you to one who follows and a doer.